Ninyi ndugu zangu mtakaopokea sakramenti ya kipaimara, mnasali rozari? Mnasali rozari? Jipongezeni. Mbona makofi hayatoshi? Mnasali rozari? Sasa nataka kufahamu kama mnasali rozari, kwa sababu hiyo ni sala ya kanisa. Mama Maria amekazia sana tusali rozari, tusali rozari. Na ninyi mmevaa rozari. Ni wachache hawajavaa rozari, lakini karibu wengi wenu 90% nadhani mmevaa rozari. Hongereni. Najibu kinyonge sana. Namuomba mmoja aje hapa. Mmoja aje hapa. Mmoja aje mbele. Hebu njoo, mmoja aje mbele hapa. Amejitokeza huyu. Huyu haogopi. Wengine wanaogopa. Namuogopa mama, wewe umuogopi bwana. Unaitwa nani?
Lea.
Lea, anaitwa Lea. Unasali rozari?
Ndiyo.
Leo tunasali rozari matendo gani?
Matendo ya utukufu.
Sasa wewe utatutajia hayo matendo ya utukufu. Utatutajia. Hao wengine hawafahamu, hawasali pengine. Ndio maana hawakujitokeza. Wewe umejitokeza. Hongera, tumshangilie, tumpongeze Lea. Hebu tuambie, nakupa hiki kisemeo. Lea nakupa kisemeo. Wewe tuambie. Tendo la kwanza ninasema nataka kuwaeleza hawa kuhusu matendo ya utukufu. Hebu shika. Sema kwa sauti vizuri. Hebu yataje. Hebu yataje Lea. Matendo ya utukufu. Umesema vizuri. Leo tunasali matendo ya utukufu, si ndio? Hebu yaseme. Tendo la kwanza linasemaje? Tendo la pili amesahau. Nani?
Naitwa Leonard.
Leonard. Matendo ya utukufu. Leo tunasali matendo gani?
Matendo ya utukufu.
Sasa nitakupa kisemeo. Hebu yataje hayo Leonard. Shika, hebu tuambie.
Tendo la kwanza, Yesu anafufuka. Tendo la pili, Yesu anapaa mbinguni. Tendo la tatu, ujio wa Roho Mtakatifu. Tendo la nne, Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Tendo la tano, Bikira Maria anawekwa malkia mbinguni.
Basi tumpongeze Leonard. Walau amepata. Yesu anafufuka. Semeni wote ninyi, Yesu anafufuka. Tendo la kwanza. Yesu anafufuka. Tumuombe Mungu atujalie kugeuka kuwa watakatifu. Na anayetugeuza kuwa watakatifu ni Roho Mtakatifu. Yesu anafufuka. Kwa hiyo sakramenti ya kipaimara ni sakramenti ya ufufuko, kwa sababu inatusaidia kufufuka. Inatusaidia kufufuka, inatusaidia kuwa watakatifu. Tugeuke kuwa watakatifu. Ndiyo maana ya ushuhuda, sakramenti ya ushuhuda. Ushuhuda huu ni kuishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya Roho Mtakatifu. Tendo la pili, Yesu anapaa mbinguni. Yesu anapaa mbinguni. Tumuombe Mungu atujalie kwenda mbinguni.
Roho Mtakatifu anatusaidia kwenda mbinguni. Tukimpokea Roho Mtakatifu akayaongoza maisha yetu, atatusaidia kufika mbinguni. Roho Mtakatifu atatusaidia kufika mbinguni. Tendo la tatu, Roho Mtakatifu anawashukia mitume, na ninyi ndio mitume wetu leo. Sisi sote ni mitume. Sisi sote ni mitume. Roho Mtakatifu anawashukia mitume. Tumuombe Mungu atujalie nini? Bidii katika dini. Ndiyo maana ya sakramenti ya kipaimara, inatuwezesha kuwa mashahidi, kuwa na bidii katika imani, kuwa imara katika imani, bidii. Tuwe na bidii. Tuwe na bidii katika dini. Tuwe na bidii katika dini. Roho Mtakatifu anatupa nguvu, ujasiri, bidii. Anatuimarisha, ndio maana ya kuimarishwa. Tendo la nne, Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Tunaomba nini? Tunaomba kufa vizuri. Tukiishi vizuri, tukitoa ushuhuda wa imani yetu, tukiishi ubatizo wetu, tunaishi sakramenti mbalimbali tulizopewa na Mama Kanisa kwa baraka na neema zake, tutakufa vizuri. Bikira Maria alikufa vizuri. Kwa hiyo na sisi tutakufa vizuri tukiishi imani yetu. Tukiishi imani yetu tutakufa vizuri. Tendo la tano, Bikira Maria anawekwa kuwa malkia. Tunaomba nini? Kudumu katika nia njema, nia takatifu. Kudumu katika nia njema. Kila mmoja anaalikwa kuwa na nia njema. Kila binadamu awe na nia njema. Nia njema ni kitu kikubwa sana. Tufanye mambo kwa nia njema, sio nia ovu, sio nia mbaya. Tufanye mambo yote kwa nia njema. Asanteni. Lea, asante, umejitokeza wewe, umekuwa wa kwanza, umefungua mlango. Hongera. Hapa ulisahau tu, umekumbushwa na Leonard. Hongereni, tuwapongeze. Haya, asante, muende.